Wapalestina na Waisraeli hawapiganii Ukristo wala Uislamu, na hiki ndicho wanachopigania. Makala haya ya Tujikumbushe yameandaliwa na mwandishi mwandamizi Elvan Stambuli na yamesomwa kwenu na mimi Timothy Mali. Bila shaka baadhi ya watu hawafahamu kwamba japokuwa taifa la Israel halipo katika bara la Ulaya, lakini limekuwa likishiriki katika michezo ya Ulaya zaidi ya miaka 45 sasa. Lakini kumekuwa na wito wa kutohudhuria hafla hiyo kutoka kwa wakosoaji wa Israeli kutokana na sera yake dhidi ya Palestina katika eneo la Gaza, na hiyo ndiyo chanzo cha vita kati ya mataifa hayo, siyo dini. Mgogoro kati ya Israeli na Palestina umekuwepo kwa miongo kadhaa sasa, na suala la umiliki wa ardhi ndiyo limetajwa kuwa chanzo. Uingereza imechukua na kudhibiti eneo linalojulikana kama Palestine baada ya mtawala wa eneo hilo la Mashariki ya Kati, Mfalme Ottoman, kushindwa katika vita ya dunia ya kwanza. Ardhi hiyo ilikuwa ikimilikiwa na Wayahudi walio wachache na Waarabu walio wengi. Uhasama baina ya makundi hayo mawili ulianza wakati wa jamii ya kimataifa ilipoipatia Uingereza jukumu la kuwapatia makazi Wayahudi katika eneo la Palestina, na kwa upande wa Wayahudi eneo hilo lilikuwa la mababu zao, lakini Waarabu wa Palestina pia nao walidai kumiliki ardhi hiyo, na hivyo basi wakapinga mpango huo. Kati ya mwaka wa 1920 hadi miaka 1940, idadi ya Wayahudi iliyosalia katika eneo hilo iliongezeka, huku wengi wakitoroka kuuawa barani Ulaya, huko Ujerumani, na kutafuta eneo la kuishi baada ya mauaji ya Holocaust, yale ya vita kuu ya dunia. Ghasia kati ya Wayahudi na Waarabu dhidi ya utawala wa Uingereza iliongezeka. Mwaka 1947 Umoja wa Mataifa ulipiga kura kwa Wapalestina kugawanywa kati ya mataifa ya Wayahudi na Wapalestina, na huku mji wa Jerusalem ukiwa mji wa kimataifa. Mpango huo ulikubaliwa na Wayahudi, lakini ukakataliwa na Waarabu na haukutekelezwa. Mwaka 1984, baada ya Umoja wa Mataifa kushindwa kutatua mzozo huo, watawala wa Uingereza waliondoka na viongozi wa Kiyahudi wakatangaza uanzishwaji wa taifa la Israel. Wapalestina wengi walipinga na vita vikaanza. Wanajeshi kutoka mataifa jirani ya Kiarabu walivamia. Mamia ya maelfu ya raia wa Kipalestina walitoroka ama kulazimishwa kutoka katika makazi yao kwa kile walichokiita Al-Nakba au janga. Wakati wa vita ilipoisha mwaka uliofuata, Israeli ilikuwa ikidhibiti eneo kubwa la Gaza. Jordan iliteka ardhi iliyojulikana baadaye kama West Bank, huku Misri ikilinyakua eneo kubwa la Gaza. Jerusalemu iligawanywa kati ya wanajeshi wa Israel waliopo magharibi na wanajeshi wa Jordani waliopo mashariki. Kwa kuwa hakukuwepo na mkataba wa amani, kila upande uliulaumu mwingine na kukawa na vita zaidi ya miongo kadhaa. Katika vita nyingine ya mwaka 1967, Israeli liliteka eneo la mashariki mwa Jerusalem na lile la West Bank pamoja na eneo kubwa la milima ya Golani iliyopo Syria, Gaza na rasi ya Sinai iliyopo Misri. Wakimbizi wengi wa Palestina waliishi katika eneo la Gaza na West Bank pamoja na mataifa jirani ya Jordan, Syria na Lebanon. Wao pamoja na wajukuu zao hawakuruhusiwa na Israel kurudi katika makazi yao, na Israeli inasema kuwa hatua hiyo itatishia uwepo wake katika mataifa ya Wayahudi. Israeli bado inasalia kudhibiti eneo la West Bank, na ijapokuwa iliondoka katika ukanda wa Gaza, na Umoja wa Mataifa unalitambua eneo hilo kama eneo lililotekwa. Israeli inadai kuimiliki Jerusalem kama mji mkuu wa Israel, na huku Palestina ikidai kuwa Jerusalem ya Mashariki ndiyo itakuwa mji wake mkuu wa taifa lijalo la Kipalestina. Ni Marekani pekee inayotambua kwamba Jerusalem ni eneo la Israel. Katika kipindi cha miaka 50 iliyopita, Israeli imekuwa ikijenga makazi katika maeneo hayo ambapo takriban raia 600,000 wa Kiyahudi wanaishi. Palestina inasema kuwa makazi hayo ni haramu na ni kinyume cha sheria ya kimataifa, lakini pia ni kikwazo cha kuleta amani. Lakini kwa upande wao Israel imekana hilo. Hali ya wasiwasi ipo juu kati ya raia wa Israel na Wapalestina wanaoishi mashariki mwa Jerusalem, katika eneo la Gaza na lile la West Bank. Gaza inatawaliwa na kundi la wapiganaji wa Kipalestina kwa jina la Hamas ambalo lilipigana na Israel mara nyingi. Lakini Israel na Misri wanadhibiti eneo la mpakani la Gaza ili kuzuia silaha kusafirishwa hadi kwa wapiganaji wa Hamas. Raia wa Palestina wanaoishi Gaza pamoja na West Bank wamesema kuwa wanateseka kutokana na vitendo vya Israel, lakini pia na vikwazo.
Na wao Israel wanasema kwamba inatekeleza vitendo hivyo ili kujilinda dhidi ya ghasia za Palestina. Makumi ya raia wa Kipalestina wameuawa na wanajeshi wa Israel ambao wamesema wanachukua hatua hiyo kujilinda. Kuna masuala kadhaa ambayo Israel na Palestina hawawezi kukubaliana. Maswali hayo yanashirikisha maswali kama vile ni nini hatima ya wakimbizi wa Palestina, iwapo makazi ya Wayahudi ya West Bank yanafaa kuondolewa ama yaachwe, na je, wawili hao wanafaa kutumia pamoja mji wa Jerusalem, na pengine kubwa zaidi ni iwapo taifa la Palestina linafaa kutengenezwa pamoja na lile la Israel. Mazungumzo ya amani yamekuwa yakifanyika zaidi ya miaka 25 sasa, lakini kufikia sasa hakuna suluhu ya mzozo huo. Kwa ufupi, hali hiyo haiwezi kutatuliwa hivi karibuni. Hata hivyo, Wapalestina wanasema kuwa Marekani inawapendelea wa Israel na kwamba hawatakubali mpango wowote utakaoandaliwa na Marekani. Kwa hivyo mataifa haya hayapigani kwa sababu ya udini. La hasha. Makala haya ya Tujikumbushe yameandaliwa na mwandishi mwandamizi Elvan Stambuli na yamesomwa kwako na mimi Timothy Mali. Instagram ni Timoth_Mali na hii ni Global TV. Tukutane kwenye maonesho ya sita ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Mimi naitwa Bwana Alchard Kato ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Alco Vintages ambaye inajishughulisha na usindikaji wa zabibu na kutengeneza aina mbalimbali za mvinyo, Dompo, Alta, Image for You, St. Mary, Climax na aina nyingine za wine. Tunapata vile vile na ushauri kutoka kwa tunaita wataalamu, kwa mfano kutoka Italia na kutoka South Africa, watusaidie kwenye masuala mengine ya teknolojia na masuala ya utaalamu ili kuhakikisha kwamba ubora wetu na uzalishaji wetu wa wine unakwendana na kimataifa. Na naweza nikakuhakikisha kwamba uwekezaji wetu sisi tuliofanya kwenye mambo ya wine kweli hata wakija wanaona kwamba tuko serious.
Naitwa Helen Kasege, ni Marketing Executive wa kampuni ya mvinyo Alco Vintages. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania mwezi Desemba.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.